Wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu, waheshimiwa mapadri, watawa na waamini wa jimbo la Bukoba. Ninayo furaha kubwa kuwajulisheni kwenu kuwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki Duniani, Baba Mtakatifu Francisco, kwa neema ya Mungu na uongozi wa Roho Mtakatifu, pia na sala zenu, amemteua Padri Jovitus Francis Mwijage kuwa askofu wenu na mchungaji wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Na sasa askofu kiongozi atamwomba askofu mteule kuonyesha hati yake ya uteuzi. Tayari anamkabidhi askofu mteule hati yake ya utambulisho, naye ataionyesha kwa washa maaskofu na kwa mapadre washauri wa jimbo kuthibitisha kwamba hati hiyo ni halali. Askofu mteule anawaonyesha washa maaskofu na mapadre washauri wa jimbo hati yake ya uteuzi. Ndipo anaendelea kuwaonyesha washa maaskofu hati hiyo, na kisha maliza atamkabidhi katibu wa jimbo, naye katibu wa jimbo atatutangazia wote kwamba hati hiyo ni halali. Katibu wa jimbo anapokea hati hiyo.
Ninathibitisha kwamba ni hati halali.
Tumshukuru Mungu. Na sasa paroko wa kanisa kuu atamkabidhi askofu mteule ufunguo wa kanisa, naye akiupokea atakata kwanza utepe na baadaye atafungua mlango. Tayari amemkabidhi funguo, naye anajongea kwenye lango kuu kukata utepe. Askofu mteule anakata utepe. Tupige makofi na vigelegele. Na baada ya kukata utepe, na sasa anafungua lango kuu la kanisa. Tayari amefungua lango kuu la kanisa, na sasa paroko wa kanisa kuu atamkabidhi msalaba askofu mteule. Tayari anaupokea na ataubusu, na baada ya kubusu atapewa mrashi, atajibariki, atawabariki washa maaskofu na mapadre walioko nje.
Pelekea washa maaskofu maji ya baraka na wabariki. Naye akisha kuwabariki, tutaanza maandamano ya kuingia kanisani. Watatangulia mtumishi mwenye msalaba, watumishi wengine watafuata, waheshimiwa mapadri washauri watafuata, waasha maaskofu, balozi wa Baba Mtakatifu Mwadhama Kardinali atafuata, askofu kiongozi, na nyuma atakuwepo askofu mteule ambaye ataendelea kutunyunyizia maji ya baraka. Wanakwaya, tunaomba mwanze wimbo unaofaa. Sasa anawanyunyizia mapadri washauri maji ya baraka, na tuanze maandamano. Watumishi tangulie, mapadri washauri mtafuata, watafuata washa maaskofu, balozi wa Baba Mtakatifu Mwadhama Kardinali Rugambwa, na nyuma atakuwepo askofu mteule.